Nataka tumbo lako. Nataka tumbo lako.
Kizibo amecharuka kinomanoma, yani hapo anachokitaka ni kuweza kuhakikisha anaharibu hiyo mimba ya mdoli alionayo. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba tayari siri imefahamika, maana yake tayari John kashampasha habari huyu ambaye ni Kisoda. Maana yake Kisoda tayari kashapata mwanga wa kuweza kujua ni wapi atakapoanzia, lakini Kisoda kashasema kwamba kupitia John basi atafahamu vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea pale. Lakini pia hii inaashiria wazi kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, maana yake siku zake kwa sasa zinakwenda kuhesabika na muda umekwenda kuisha, kitu ambacho kinaashiria wazi kwa sasa basi wameweza kumjua ni mtu gani, ana tabia gani. Maana yake tunakwenda katika upande wa mambo yanakuwa hadharani wazi wazi. Sasa mimi miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha hasa ni kwa upande mzima wa mfanyakazi aliyoletwa. Aisee, mfanyakazi aliyoletwa kiukweli amechangamka kinomanoma, ni yuko vizuri kinomanoma. Binafsi kwa upande wangu mimi nimetokea kumpenda sana, yani nimetokea kumkubali. Ana mashavu na nini, yani ni mzuri, halafu pia the way ambavyo amevyoigiza. Kiufupi shout out sana kwa kuwa ni kipande chake cha kwanza kabisa tangu hii tamthilia ilivyoanza, ametendea haki na amefanya vyema kabisa. Ama hakika hii nafasi inamfaa na imani tutaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Binafsi nilipopata taarifa kwamba anakwenda kuigiza basi nilikuwa sijui, lakini baadaye nilivyoona location na nini basi niliweza kujua basi iko vizuri. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, kama ni mara yako ya kwanza kutoka kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusihi usiondoke, dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja hapa tunazungumzia uchambuzi, siku zote hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa mwanzoni kabisa kulikuwa kuna vita nzito sana ambayo ilikuwa ni vita ya huyu ambaye ni tunaweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Joan alivyobadilishwa kuwa paka. Sasa kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba katika wale waliotazama uchambuzi uliopita niliwafahamisha kwamba haiwezekani, lazima tu atamrudisha katika hali yake kwa sababu kuna muda watamtafuta. Basi hilo ndilo lililojiri na kweli ameweza kutafutwa, mwisho wa siku mambo yakawa poa kabisa. Sasa katika hatua inayofuata pia nitakujuza ni kipi hasa kinachojiri kikubwa, tega sikio halafu kisha bonyeza neno subscribe. Sasa muda huo tayari mfanyakazi yule ambaye Samira tayari alikuwa ameshafukuzwa, lakini pia kwa upande mzima wa Joan alikuwa anaelewa kila kitu. Kwa sasa hivi Joan anajua kila kitu, kitu cha kipekee ambacho hajui tu ni mambo ya kiuchawi. Hajui kama huyo ambaye ni Kizibo ana mambo ya kiuchawi. Sasa mambo ni mazito kweli kweli. Sasa pita nikupite, pita nipite, hapa na pale ni kwamba tayari Mkumbi kakutana na wale wanawake wawili. Kawachana kiufupi na wamekuwa wapole kama pelitoni. Sasa je, najiuliza maswali kwamba kama Mkumbi akikumbuka akajua kwamba Sonia ndiye aliyewahi kumchapa viboko kipindi kile walipokuwa na Kisuzio. Kama umejiunga sasa hivi huwezi ukaelewa, ila kuna kipindi huyu Sonia pamoja na Kisuzio walimchapa sana huyu Mkumbi kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni kipofu, kwa hivyo anaweza asikumbuke lolote. Sasa kawaambia maneno mengi sana, kawafokea, lakini mwisho wa siku kawaacha waondoke zake, lakini ujumbe umewafikia japokuwa alikuwa anacheka kinoma noma. Sasa hapa na pale ni kwamba tayari kwa upande mzima wa walimu wanataka Kizibo aweze kuondoka. Wanataka Kizibo aweze, wanataka Karobo, huyu ni Karobo. Wanataka Karobo aweze kwenda kusoma nje ya nchi. Sasa kuna kitu cha kipekee ambacho ukifahamu ni kwamba Kizibo kwa sasa hivi, nazungumzia Karobo ambaye ndo anaenda nje ya nchi. Sasa Karobo kwa sasa hivi kuna issue moja ambayo ipo ni kwamba hatoigiza tena tamthilia hii. Sasa sijajua kwa upande wenu taarifa hizi mnazipokeaje, ila kiufupi ni kwamba Karobo huenda asiwepo katika tamthilia hii kutokana na mambo ambayo kidogo hayako sawa, ndio maana ni muda mrefu sana hajaonekana kupitia katika tamthilia hii. Bila shaka hata nikikuuliza kwamba mara ya mwisho kumuona basi ilikuwa ni muda mrefu sana. Basi hilo ndilo issue ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Sasa mambo wakati yanaendelea kujiri ni kwamba endelea kuenjoy na kufurahia. Sasa hiyo ni seti ambayo imetengenezwa ili kusudi ionekane Ameenda kusoma nje ya nchi, lakini kama akikaa sawa basi atakuja kurejea, lakini kwa saizi mambo hayako sawa. Sasa wakati huo Fasheni alikuwa amepoa zake pale nje anaongea na Nasra, yule mtu ambaye waligongana naye pale katokea. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nilikujuza kwamba huyu aliyegongana naye atakuja kutokea tena, alafu kisha watajadiliana na kuweza kukumbushana kwamba sio mara yake ya kwanza. Sasa mistake aliyoifanya huyu mwamba ambaye ni Fasheni, kamwambia yeye hajaoa. Manake hii ikimaanisha wazi alikuwa anataka aweze kutupia voko mistari au anatengeneza mazingira kwamba huyo msichana basi iwe rahisi kuweza kumpata, kitu ambacho kiufupi hata yeye mwenyewe pia anataka wanaume, ni mtu wa kazi, kwa hivyo anataka wanaume, ndio maana namba akachukua, alafu kisha kampiga kisi. Imagine msichana ndiye anayekuomba namba hizo, bahati ni bahati kubwa sana. Mimi sijawahi kukutana nazo. Je, wewe umewahi kukutana nazo? Hapa wanaume tujibu, lakini pia mambo ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo Fasheni kashapata watoto wawili ambao anao kwa sasa hivi ambao anawafukuzia. Kwa hivyo atakuwa busy kuchati kinoma noma, atakuwa busy kweli kweli. Mambo ni moto sana sana. Sasa kwa upande mwingine kule kwa Lemi pamoja na Kizito mambo ni mazito sana. Mzee mwenyewe yupo hoi sana. Sasa Lemi hataki kumwambia ukweli, anataka hadi afe. Inaumiza sana. Tena anampa dawa tatu ndizo anazompa, badala amwambie kwamba akameze vidonge vya ARV kusudi hali yake iweze kukaa sawa. Kitu ambacho anakosea ni kumpa vidonge za dawa tatu tu, kumbe jamaa hali yake ni mbaya sana, anaumwa ukimwi. Kwa hivyo inabidi aende hospitali akapime. Bahati nzuri akipima atafahamu ukweli na ataweza kujua kile kinachoendelea na kufahamu. Sasa issue nyingine ipo kwa Juani ambaye kamwambia Kisoda yale ambayo yanaojiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hasa kwa upande wa Kisoda kashapata mwanga au kashajua wapi hasa anapokwenda kuanzia. Kwa hivyo hii inamaanisha au ina mark, tunasema kwa lugha ya Kiswahili kwamba ina mark the beginning on how or where ataanzia kusolve the problem ambayo itakuwepo. Kwa hivyo hii itakuwa ni nzuri pia, kwa sababu ukijaribu kuzingatia namna mambo yanavyokwenda basi itakuwa ni fresh kinoma noma. Basi nikusiendelea kuwa na sisi au kuwa na mimi hapa, hakikisha tunabonyeza neno subscribe alafu kisha mambo yatakuwa sawa kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kizibo amecharuka kinomanoma, Yani hapo anachokitaka ni kuweza kuhakikisha anaharibu hiyo mimba ya mdoli alionayo. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba tayari siri imefahamika, maana yake tayari John kashampasha habari huyu ambaye ni Kisoda. Maana yake Kisoda tayari kashapata mwanga wa kuweza kujua ni wapi atakapoanzia, lakini Kisoda kashasema kwamba kupitia Joan basi atafahamu vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea pale. Lakini pia hii inaashiria wazi kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, maana yake siku zake kwa sasa zinakwenda kuhesabika na muda umekwenda kuisha, kitu ambacho kinaashiria wazi kwa sasa basi wameweza kumjua ni mtu gani, ana tabia gani. Maana yake tunakwenda katika upande wa mambo yanakuwa hadharani wazi wazi. Sasa mimi miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha hasa ni kwa upande mzima wa mfanyakazi aliyeletwa. Aisee, mfanyakazi aliyeletwa kiukweli amechangamka kinoma noma, yuko vizuri kinoma noma. Binafsi kwa upande wangu mimi nimetokea kumpenda sana, yani nimetokea kumkubali, ana mashavu na nini, yani ni mzuri, halafu pia the way ambavyo amevyoigiza, kiufupi shout out sana kwa kuwa ni kipande chake cha kwanza kabisa tangu hii tamthilia ilivyoanza, ametendea haki na amefanya vyema kabisa. Ama hakika hii nafasi inamfaa na imani tutaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Binafsi nilivyopata taarifa kwamba anakwenda kuigiza basi nilikuwa sijui, lakini baadaye nilivyoona location na nini basi niliweza kujua basi iko vizuri. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, kama ni mara yako ya kwanza kutoka kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusihi usiondoke, dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja hapa tunazungumzia uchambuzi, siku zote hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa mwanzoni kabisa kulikuwa kuna vita nzito sana ambayo ilikuwa ni vita ya huyu ambaye ni tunaweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Joan alivyobadilishwa kuwa paka. Sasa kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba katika wale waliotazama uchambuzi uliopita niliwafahamisha kwamba haiwezekani, lazima tu atamrudisha katika hali yake kwa sababu kuna muda watamtafuta. Basi hilo ndilo lililojiri na kweli ameweza kutafutwa, mwisho wa siku mambo yakawa poa kabisa. Sasa katika hatua inayofuata pia nitakujuza ni kipi hasa kinachojiri kikubwa, tega sikio halafu kisha bonyeza neno subscribe. Sasa muda huo tayari mfanyakazi yule ambaye Samira tayari alikuwa ameshafukuzwa, lakini pia upande mzima wa Joan alikuwa anaelewa kila kitu. Kwa sasa hivi Joan anajua kila kitu, kitu cha kipekee ambacho hajui tu ni mambo ya kiuchawi. Hajui kama huyu ambaye ni Kizibo ana mambo ya kiuchawi. Sasa mambo ni mazito kweli kweli. Sasa pita nikupite, pita nipite, hapa na pale ni kwamba tayari Mkumbi kakutana na wale wanawake wawili. Kawachana kiufupi na wamekuwa wapole kama pelitoni. Sasa je, najiuliza maswali kwamba kama Mkumbi akikumbuka akajua kwamba Sonia ndiye aliyewahi kumchapa viboko kipindi kile walipokuwa na Kisuzio. Kama umejiunga sasa hivi huwezi ukaelewa, ila kuna kipindi huyu Sonia pamoja na Kisuzio walimchapa sana huyu Mkumbi kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni kipofu, kwa hivyo anaweza asikumbuke lolote. Sasa kawaambia maneno mengi sana, kawafokea, lakini mwisho wa siku kawaacha waondoke zake. Lakini ujumbe umewafikia japokuwa alikuwa anacheka kinoma noma. Sasa hapa na pale ni kwamba tayari kwa upande mzima wa walimu wanataka Kizibo aweze kuondoka. Wanataka Kizibo aweze, wanataka Karobo, huyu ni Karobo. Wanataka Karobo aweze kwenda kusoma nje ya nchi. Sasa kuna kitu cha kipekee ambacho ukifahamu ni kwamba Kizibo kwa sasa hivi nazungumzia Karobo ambaye ndio anaenda nje ya nchi. Sasa Karobo kwa sasa hivi kuna issue moja ambayo ipo ni kwamba hatoigiza tena tamthilia hii. Sasa sijajua kwa upande wenu taarifa hizi mnazipokeaje, ila kiufupi ni kwamba Karobo huenda asiwepo katika tamthilia hii kutokana na mambo ambayo kidogo hayako sawa. Ndio maana ni muda mrefu sana hajaonekana kupitia katika tamthilia hii. Bila shaka hata nikikuuliza kwamba mara ya mwisho kumuona basi ilikuwa ni muda mrefu sana. Basi hilo ndilo issue ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Sasa mambo wakati endelea kujiri ni kwamba endelea kuenjoy na kufurahia. Sasa hiyo ni seti ambayo imetengenezwa ili kusudi ionekane ameenda kusoma nje ya nchi, lakini kama akikaa sawa basi atakuja kurejea, lakini kwa sasa hivi mambo hayako sawa. Sasa wakati huo Fasheni alikuwa amepoa zake pale nje anaongea na Nasra, yule mtu ambaye waligongana naye pale katokea.
Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nilikujuza kwamba huyu aliyegongana naye atakuja kutokea tena, halafu kisha watajadiliana na kuweza kukumbushana kwamba sio mara yake ya kwanza. Sasa mistake aliyoifanya huyu mwamba ambaye ni Fasheni, kamwambia yeye hajaoa. Manake hii ikimaanisha wazi alikuwa anataka aweze kutupia voko mistari au anatengeneza mazingira kwamba huyo msichana basi iwe rahisi kuweza kumpata, kitu ambacho kiufupi hata yeye mwenyewe pia anataka wanaume, ni mtu wa kazi, kwa hivyo anataka wanaume, ndio maana namba akachukua, halafu kisha kampiga kisi. Imagine msichana ndiye anayekuomba namba hizo, bahati ni bahati kubwa sana. Mimi sijawahi kukutana nazo. Je, wewe umewahi kukutana nazo? Hapa wanaume tujibu, lakini pia mambo ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo Fasheni kashapata watoto wawili ambao anao kwa sasa hivi ambao anawafukuzia. Kwa hivyo atakuwa bize kuchati kinoma noma, atakuwa bize kweli kweli. Mambo ni moto sana sana. Sasa kwa upande mwingine kule kwa Lemi pamoja na Kizito mambo ni mazito sana. Mzee mwenyewe yupo hoi sana. Sasa Lemi hataki kumwambia ukweli, anataka hadi afe. Inaumiza sana. Tena anampa dawa tatu ndizo anazompa, badala amwambie kwamba akameze vidonge vya ARV kusudi hali yake iweze kukaa sawa. Kitu ambacho anakosea ni kumpa vidonge za dawa tatu tu, kumbe jamaa hali yake ni mbaya sana, anaumwa ukimwi. Kwa hivyo inabidi aende hospitali akapime. Bahati nzuri akipima atafahamu ukweli na ataweza kujua kile kinachoendelea na kufahamu. Sasa issue nyingine ipo kwa Juani ambaye kamwambia Kisoda yale ambayo yanaujiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hasa kwa upande wa Kisoda au kashapata mwanga au kashajua wapi hasa anapokwenda kuanzia. Kwa hivyo hii inamaanisha au ina mark, tunasema kwa lugha ya Kiswahili kwamba ina mark the beginning on how or where ataanzia kusolve the problem ambayo itakuwepo. Kwa hivyo hii itakuwa ni nzuri pia, kwa sababu ukijaribu kuzingatia namna mambo yanavyokwenda basi itakuwa ni fresh kinoma noma. Basi nikusiendelea kuwa na sisi au kuwa na mimi hapa, hakikisha tunabonyeza neno subscribe alafu kisha mambo yatakuwa sawa kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Chao. Kizibo amecharuka kinoma noma, yani hapo anachokitaka ni kuweza kuhakikisha anaharibu hiyo mimba ya mdoli alionayo. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba tayari siri imefahamika, maana yake tayari John kashampasha habari huyu ambaye ni Kisoda. Maana yake Kisoda tayari kashapata mwanga wa kuweza kujua ni wapi atakapoanzia, lakini Kisoda kashasema kwamba kupitia John basi atafahamu vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea pale. Lakini pia hii inaashiria wazi kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, maana yake siku zake kwa sasa zinakwenda kuhesabika na muda umekwenda kuisha, kitu ambacho kinaashiria wazi kwa sasa basi wameweza kumjua ni mtu gani, ana tabia gani. Maana yake tunakwenda katika upande wa mambo yanakuwa hadharani wazi wazi. Sasa mimi miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha hasa ni kwa upande mzima wa mfanyakazi aliyoletwa. Aisee, mfanyakazi aliyoletwa kiukweli amechangamka kinoma noma, yuko vizuri kinoma noma. Binafsi kwa upande wangu mimi nimetokea kumpenda sana, yani nimetokea kumkubali. Ana mashavu na nini, yani ni mzuri, halafu pia the way ambavyo amevyoigiza, kiufupi shout out sana kwa kuwa ni kipande chake cha kwanza kabisa tangu hii tamthilia ilivyoanza, ametendea haki na amefanya vyema kabisa. Ama hakika hii nafasi inamfaa na imani tutaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Binafsi nilivyopata taarifa kwamba anakwenda kuigiza basi nilikuwa sijui, lakini baadaye nilivyoona location na nini basi niliweza kujua basi yuko vizuri. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, kama ni mara yako ya kwanza kutoka kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusihi usiondoke, dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja hapa tunazungumzia uchambuzi siku zote, hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa mwanzoni kabisa kulikuwa kuna vita nzito sana ambayo ilikuwa ni vita ya huyu ambaye ni tunaweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Joan alivyobadilishwa kuwa paka. Sasa kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba katika wale waliotazama uchambuzi uliopita niliwafahamisha Kwamba haiwezekani, lazima tu atamrudisha katika hali yake, kwa sababu kuna muda watamtafuta. Basi hilo ndilo lililojiri na kweli ameweza kutafutwa, mwisho wa siku mambo yakawa poa kabisa. Sasa katika hatua inayofuata pia nitakujuza ni kipi hasa kinachojiri kikubwa, tega sikio halafu kisha bonyeza neno subscribe. Sasa muda huo tayari mfanyakazi yule ambaye Samira tayari alikuwa ameshafukuzwa, lakini pia upande mzima wa Joani alikuwa anaelewa kila kitu. Kwa sasa hivi Joani anajua kila kitu, kitu cha kipekee ambacho hajui tu ni mambo ya kiuchawi. Hajui kama huyo ambaye ni Kizibo ana mambo ya kiuchawi. Sasa mambo ni mazito kweli kweli. Sasa pita nikupite, pita nipite, hapa na pale, ni kwamba tayari Mkumbi kakutana na wale wanawake wawili, kawachana kiufupi na wamekuwa wapole kama pelitoni. Sasa je, najiuliza maswali kwamba kama Mkumbi akikumbuka akajua kwamba Sonia ndiye aliyewahi kumchapa viboko kipindi kile walipokuwa na Kisuzio. Kama umejiunga sasa hivi huwezi ukaelewa, ila kuna kipindi huyu Sonia pamoja na Kisuzio wali